Hiyo kazi imeanza juzi. Juzi tulikuwa na wananchi karibu 1014 walioitikia wito huu, tukaweza kuwahudumia wananchi kama 514 hivi, na wengine tukaenda nao siku ya pili. Kwa siku hiyo ya kwanza tuliweza kutoa hati 240, na kwa bahati katibu tawala wako Bwana Gugu alikuja na kutoa hati hizo kwa baadhi ya wananchi ambao walikuwepo. Waliobaki juzi jana tumeendelea nao. Jana walikuwa wananchi karibu 900, na miongoni mwao wananchi kama 500 pia tena walisikilizwa na hati 234 zilitolewa, na mimi nilipata bahati pia kuja kukabidhi hati hizo, lakini pia na kuwasalimia wananchi. Kwa hiyo leo zoezi hili pia limeendelea. Hapa ziko hati zaidi ya 50, sasa naambia zimefika 60, zikiendelea kushughulikiwa wale ambao bado wapo kwenye kusubiri. Lakini pia nikujulisha hapa, pamoja na kutoa hizo hati, pia wataalamu wanasikiliza kero mbalimbali za wananchi kwenye sekta ya ardhi, na zile ambazo zina majibu papo kwa papo zinatolewa, zile ambazo zinalazimu wataalamu kwenda site, tunaweka pia ahadi ya kwenda kwenye maeneo hayo, kwenda uwandani na kuyafanyia kazi. Sasa ninafahamu na ratiba ngumu, lakini ukiona bado ni muhimu mosi uje uonane na wananchi hawa, uwasalimie, na kama kiongozi wetu mkuu wa mkoa upate nafasi pia ya kutoa nasaha zako kwao wananchi, wadau wa sekta ya ardhi na wawekezaji, lakini pia kwa wataalamu ambao wanafanya hii kazi.
Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, semeni oye, haya yanafanyika kwa sababu ya maelekezo yake. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyotupa leo kukutana na wananchi wa Dodoma ambao wanakuja wakiwa na masononeko ya kero za ardhi, lakini wanaondoka wakiwa na furaha ya kutatuliwa kero zao. Mungu apewe sifa nyingi. Ndugu zangu, jiji la Dodoma kama mnavyofahamu hasa ndiyo makao makuu ya nchi ya serikali. Lakini mahali hapa kwa sababu ya kuwa makao makuu kumetengeneza hamu kubwa na shauku kubwa ya kila mtu kutamani kuja kukaa Dodoma. Shauku hiyo imeleta mambo mazuri na imeleta mambo mabaya. Mazuri ni mengi, lakini mabaya ni machache. Moja ya baya ambalo limeletwa na kuhamia jiji la Dodoma ni watu kugombania ardhi. Kila mtu anataka apate ardhi, kipande cha ardhi katika jiji la Dodoma kwa sababu sasa ni makao makuu. Lakini kupata huko kumeenda kwa staili tofauti. Katika harakati za kupata yako matatizo na changamoto nyingi zimejitokeza za kufanya wengine kutaka kudhulumu wenye haki ya ardhi, wengine kutaka kuwaibia wenye haki na mambo mengine. Lakini niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenye upendo, mama nao wapenda wa Tanzania, jambo hili amelichukia, jambo hili halitaki. Anatamani wananchi wa Dodoma wafurahie makao makuu ya Dodoma, na watafurahia kama watapata haki zao. Wasipopata haki zao lazima hawezi kufurahi, na ndio maana amekuwa akituagiza tuhakikishe tunatatua kero za wananchi. Sisi Dodoma tukiangalia, pamoja na kero nyingine zilizopo, lakini kero ya ardhi ndio imekuwa kero namba moja. Kama mkoa, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga. Na tena mwingine aliyetoa maelekezo ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wenu wote hao wanajua hizo kero na wametuagiza tuhakikishe tunazimaliza. Ndiyo maana kama mkoa tumejipanga, tumetengeneza mpango mkakati mzuri wa mwaka mmoja wa kuhakikisha kero za ardhi kwa wananchi wa Dodoma zinaisha. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 kuna zile kero kubwa na ambazo zinagusa makundi makubwa. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 2024 tunamalizia zile kero zingine za mtu mmoja mmoja ambazo hazikuweza kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Dodoma, mjue tumejipanga na tunalo andiko kabisa, tuna mkakati wa namna gani tunaenda kutatua hizi kero. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri, nimpongeze na katibu tawala wa mkoa.
Wao baada ya mkakati huo wameendelea kutafutia, kunyumbulisha, kutengenezea kazi ili ukamilike mkakati huu mzuri. Wameongeza ubunifu. Hiki ninachokiona leo, tuandishe kliniki, jamani, kwa Kigogo tunasema kliniki ya ardhi, ili tutatue matatizo ya watu wa ardhi kwa haraka zaidi, ili tutoe hati kwa haraka zaidi. Wako watu wanadai hati miaka 3 hawajapata, 2 hawajapata, 1 hawajapata. Sasa leo mnatangaziwa kuwa tatizo hilo la kutopata hati kwa muda mrefu limekwisha. Sasa hivi mtakuwa mnapata hati kwa wakati. Kwa sababu ya mrundikano mkubwa uliokuwepo wa hati, tumesema zoezi hili litaendelea kila mwezi, wiki moja itakuwa ni kutengeneza kliniki ya kutoa hati. Kwa hiyo yeyote ambaye anadai hati yake ahakikishe anakuja wakati huu, anatumia fursa hiyo wiki moja inayotolewa ili apate hati yake. Lakini pamoja na hati ni pamoja na kusikiliza na kero zingine. Sasa hivi tunaendelea kusikiliza kero kwa namna mbalimbali. Ofisi ya mkuu wa mkoa inasikiliza, lakini kuja kwa mkuu wa mkoa uwe umeshindwa wilayani. Ofisi ya mkuu wa wilaya inasikiliza kila Ijumaa, ili kwenda kwa mkuu wa wilaya uwe umeshindwa kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anasikiliza kero naye kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumejipanga kutatua tatizo la ardhi. Lakini hapa sasa wanakuweko wote. Mnamwona kamishna wa ardhi yuko pale, ameongeza ubunifu, anawafuata wananchi wengine kwenye kata, na hapa pia anakuwepo ili kuhakikisha zile hati zinatoka kwa haraka. Lakini niwahakikishie tumejipanga sisi kuhakikisha hii kero ya ardhi haiendelei kuwa masononeko kwa wananchi wa Dodoma. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa Dodoma, tunatamani tuyafurahie kwa pamoja, ili tunapofurahi kusiwe na mtu anasononeka pamoja na jengo limejengwa, mimi nawaza kiwanja changu kimepotea. Hapana, hiyo sio dhamira ya serikali na sio dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nisisitize, tunaposhughulikia kero hizi, niombe wananchi wa Dodoma na nitoe wito. Najua kuna watu ambao wanajirudia rudia kila wakati, kero yake ilifungwa, lakini yeye bado anajaribu bahati nasibu nyingine. Wale ambao kero ilishafungwa, huna haja tena ya kutumia masaa yako mengi kuja hapa kushinda ukapata jibu lile lile ulilokuwa umelipata. Kwa hiyo nitoe wito watu ambao wanajua wana hakika eneo lile si lake, roho ya dhuluma sio nzuri, acha kuja hapa kusema uongo. Nataka watu kweli ambao wana haki ya kudai ili watimiziwe haki yao. Hiyo ndio ombi langu na wito wangu kwa wananchi wa Dodoma. Na sasa hivi tunachokifanya, kuna kitu kinaitwa kufunga faili. Yaani tukimaliza tatizo lako tunalifunga. Ili tukilifunga tunapeana taarifa. Nakala iko kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa na Wizara ya Ardhi kwa kamishina wa ardhi. Ili kokote utakakoenda katika hii milango, kila mtu anafungua, na mbona wewe kero yako ilifungwa kwa mtindo huu? Mbona unarudi tena? Ili mambo yasiwe yanajirudia rudia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo Dodoma itakuwa fahari ya Watanzania ete. Dodoma. Haya, tuendelee kuifaharisha Dodoma kwa kupata hati zetu na haki zetu za ardhi, na Mungu awabariki sana. Na sasa niko tayari kutoa hati kwa wale ambao wamepata siku ya leo. Asanteni sana.